Daktari akawa amekaa kimya, anatuangalia machoni, mimi, Jamila na Joyce. Mimi mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio, nasubiri kusikiliza majibu. Daktari akasema, Sova Patrick Sova, huyo ndiye baba wa kibaiolojia wa huyu mtoto. Nikasikia mwili wangu umeishiwa nguvu ghafla baada ya kusikia jina la baba yangu likitajwa kama mbakaji. Nikawa natamani kulia, natamani kusimama, natamani kupiga kelele, lakini mwili hauna nguvu. Pumzi ikawa inanijia kwa shida, mbele naona kiza. Nikaanguka nikapoteza fahamu. Nikaja kushtuka nikiwa kwenye kitanda, nipo hospitali. Kushtuka hapakuwa na mtu yeyote ndani ya kile chumba. Kichwa changu kilikuwa kizito sana. Nikajiuliza nipo hospitali gani? Wakati najiuliza ukafunguliwa mlango, akaingia Jamila. Nilipomuona nikakumbuka swala la baba yangu kuwa ndiyo mbakaji. Nikamwambia Jamila, nitamtazama vipi baba yangu mimi? Ilikuwaje sijui mpaka akafanya alichokifanya. Hivi alikuwa anatafuta nini? Alikuwa hajui kama mimi ni mtoto wake? Jamila akaniambia, tulia, usiongee sana, utajiumiza zaidi. Viashiria vya haya vilikuwepo muda mrefu, ulitakiwa kujiandaa kuipokea hii taarifa. Tulia, usipofanya hivyo inaweza kukudhuru. Najua inauma kweli na ni jambo ambalo halivumiliki, lakini hakuna namna, inabidi ulivumilie tu. Nikamuuliza Jamila, hii ni hospitali gani? Jamila akasema, hapa si hospitali, hapa ni nyumbani kwangu. Tulilazimika kukuleta hapa sababu ya usalama wako. Huwezi kujua kama baba yako alithubutu kukubaka, atafanya nini atakapofahamu kuwa umejua kuwa yeye ndiyo mbakaji. Kwa hiyo nilishauriana na Joyce, ndiyo tukafikia uamuzi wa kukuleta hapa nyumbani kwangu mpaka utakapokaa sawa. Yule daktari anayefahamiana na Joyce alikufanyia uchunguzi, akagundua ni hali ya mshtuko tu ndiyo iliyokupelekea kupoteza fahamu, lakini alisema ukiamka na hii drip ya tatu ikiisha utakaa sawa. Nikamuuliza Jamila, saa hizi ni saa ngapi? Jamila akaniambia saa 4 asubuhi. Nikashtuka, nikamuuliza asubuhi ina maana nimelala hapa? Akaniambia ndiyo. Nikamwambia sasa itakuwaje? Mume wangu si atakuwa amenitafuta sana, baba yangu pia atakuwa amenitafuta mno, sababu hali ya mama yangu sio nzuri na mimi ndiye niliyekuwa nikilala naye pale hospitali. Sijui itakuwaje. Nikamuuliza Jamila, simu yangu ipo wapi? Akaniambia ninayo, tuliizima jana baada tu ya wewe kupoteza fahamu. Nikamwambia naiomba, naomba uiwashe. Jamila akatoka ndani ya kile chumba akaenda kuniletea simu yangu. Baada ya muda akaja nayo na kuiwasha mbele yangu. Alipoiwasha zikaanza kuingia message. Zikaingia message nyingi sana za kunijulisha kuwa mwenye namba hii alikupigia hukupatikana. Message zile zilionyesha kuwa walionipigia alikuwa ni mume wangu na baba yangu. Kisha kulikuwa na message kutoka kwa mume wangu, ilikuwa ikisomeka, upo wapi? Mbona sikuelewi? Nikamwambia Jamila, baba yangu na mume wangu wamenitafuta sana, sijui mama yangu anaendeleaje. Halafu napata hofu sana. Jana mama yangu alichomwa sindano ya dawa na watu wasiojulikana. Inawezekana alikuwa ni baba yangu, alitaka kumuua baada ya kuhisi kuwa pengine mshtuko alioupata mama yangu umesababishwa na mimi kumuuliza kuhusu mbakaji au kuhusu mambo ya tatuu ya kidole gumba. Sasa hivi ambavyo sipo na hawanioni, inaweza kuwa ni nafasi kwake kumaliza kazi yake aliyoikusudia, kumuua mama. Jamila akaniambia usijali, Joyce tangu jana ile ile alienda kufufua mashtaka aliyoyafungua polisi miaka 10 iliyopita, na tayari jana baba yako alikamatwa kwa ajili ya kuchukuliwa maelezo kabla hajapelekwa mahakamani. Nikashtuka, nikajiambia kwa hiyo atakuwa ameshajua kuwa mimi nimejua kama yeye ndiyo mbakaji. Nikajiambia sijui itakuwaje. Nikamwambia Jamila, ile drip ikiisha tu itabidi nitoke niende hospitali, lakini pia niende nyumbani kwangu nikajue mambo yanaendaje. Jamila akaniambia haina shida, kwa kuwa tayari baba yako yupo mikononi mwa jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano, basi hatuna tena hofu za kiusalama, tunajua utakuwa salama tu.
Hata mama yako nadhani atakuwa salama tu. Nikamwambia tuombe Mungu iwe hivyo, maana siamini kabisa. Basi Jamila akaniandalia chai, akaniletea. Nikajilazimisha sana kunywa chai, lakini wapi, haipiti. Nikagusagusa pale nikashindwa. Basi nikakaa mpaka drip ikaisha. Ilivyoisha, Jamila akaniitia usafiri. Nikatoka na kuelekea hospitali. Nilipofika hospitali moja kwa moja nikaelekea kwenye kile chumba alichokuwa amelazwa mama yangu. Kuingia nikakuta hakuna mtu yoyote. Nikashtuka sana. Nikajiuliza, ina maana mama yangu wamemuua? Nikatoka haraka huku nikipiga hatua kuelekea kilipo chumba cha manesi. Kufika, mmoja kati ya manesi aliponiona akaniambia, nimekutafuta sana jana, kutwa nzima sijakuona. Sijakuona wewe wala baba yako. Nikamuuliza mgonjwa wangu yupo wapi, anaendeleaje? Akaniambia mgonjwa wako alihamishwa chumba, alipelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi tangu jana jioni. Hali yake ilibadilika sana. Kwa hofu nikamuuliza yupo wapi, kwa nini hali ilibadilika? Yule nesi akaniambia kwa sasa anaendelea vizuri, lakini taarifa zote utapewa na daktari wake. Naomba unifuate nikupeleke chumba cha daktari. Yule nesi akapiga hatua, mimi nikawa namfuata nyuma. Akatembea mpaka tukafika kwenye korido yenye vyumba vingi, kisha tukaingia moja kati ya vile vyumba. Kuingia nikamkuta yule daktari aliyeniambia inabidi tutoe taarifa polisi baada tu ya tukio lile la mama kuchomwa sindano. Nikasalimiana na yule daktari, akaniuliza ulikuwa wapi? Haiwezekani kwa ile hali ya mgonjwa wenu, halafu hamna hata mtu mmoja aliyekuja kwa ajili ya kufuatilia maendeleo yake na kumhudumia. Mna matatizo gani? Nikamuuliza ina maana tangu jana hakuna mtu yeyote aliyekuja? Yule daktari akaniambia tangu jana mchana hatujaona mtu yoyote. Tumejaribu kupiga namba za simu za yule mzee aliyemwandikisha mgonjwa, sijui ni baba yako, sijui nani yako, simu yake haipatikani. Nikamwambia du, sijui shida nini, lakini mimi sikuwepo, nilipata dharura, ila sikuwa na hofu sababu nilijua baba angekuja. Daktari akasema hajaja mtu yoyote hapa. Kisha akasema anyway, sasa mgonjwa wenu alibadilika hali, na hiyo ilikuwa ni sababu ya ile sindano aliyochomwa. Tumefanya uchunguzi wa kina, tukagundua aliyemchoma ile sindano alikusudia kitokee kilichotokea. Kwa shauku nikamuuliza kimetokea nini? Daktari akaniambia kuna kitu kitaalamu kinaitwa brain paralysis, yani kuparalyze kwa akili. Hakutaka kumuua, alitaka kufanya akili yake ishindwe kabisa kufanya kazi. Ndiyo kazi ya ile sumu aliyemchoma. Kwa hiyo tumepambana sana na mgonjwa. Tulichofanikiwa ni kufahamu kuwa alichomwa dawa kwa ajili ya kufanya akili yake iparalyze. Na kwa tatizo hilo hakuna dawa hapa nchini, na hata baadhi ya nchi chache sana zinazoweza kuwa na wataalamu wa kutibu hili bado itatumia miaka zaidi ya 9 mpaka 10 ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo mama yako kwa sasa hatoweza kumtambua mtu yoyote na akili yake haitoweza tena kufanya kazi. Nikashusha pumzi kama niliyechoka. Machozi yakaanza kunitoka. Nikachukua simu yangu nikampigia mume wangu. Kupiga simu haipatikani. Nikamwambia daktari, inaweza kwenda kumuona mgonjwa? Daktari akaniambia unaweza, lakini hali yake ndio kama hivyo nilivyokuelekeza. Nikamwambia sawa, naomba nikamuone. Daktari akanichukua na kunipeleka kwenye chumba alicho mgonjwa. Kuingia nikamkuta mama yangu akiwa amelala, hajitambui. Nikawa namuangalia huku nalia. Daktari akamsogelea, akamkagua drip, kisha akaniambia nadhani atakuwa hajabadilishwa diapers tangu asubuhi. Kwa sasa atakuwa akitumia diapers kwa kuwa hana uwezo wa kucontrol haja zake. Nikalia sana kwa uchungu baada ya daktari kunieleza vile. Basi nikamsogelea mama yangu ili niweze kumbadilisha pampers. Daktari akaniambia mimi acha nikupishe umbadilishe, narudi ofisini. Nadhani baada ya siku kadhaa tutamruhusu. Kwa hiyo mwanze kuandaa mazingira ya wheelchair na mtu wa uhakika wa kumhudumia muda wote. Huku nikilia nikamwambia daktari sawa.
Daktari akatoka, mimi nikafunua shuka, nikawa nambadilisha mama yangu Pampers. Ili nafungua Pampers, nikashtuka kuona mama ana tatuu ya kidole gumba kwenye nyonga upande wa kushoto. Nikajiuliza, ina maana mama naye alibakwa au ni vipi? Tatuu hii ya kidole gumba inamaanisha nini kwake? Basi nikajiuliza maswali mengi sana bila kupata majibu. Nikambadilisha mama yangu Pampers, kisha nikatoka nikaelekea nyumbani kwangu. Kufika nyumbani kwangu hapakuwa na mtu zaidi ya msichana wa kazi. Nikamuuliza mume wangu alitoka saa ngapi? Dada wa kazi akasema alitoka asubuhi sana, alfajiri, akiwa na mabegi mawili makubwa ya nguo. Aliponiambia vile, nikaingia chumbani kwangu. Kuingia nikaona mume wangu kakusanya nguo zake zote, kaondoka nazo. Kiukweli sikuelewa kwa nini alifanya hivyo. Ikabidi nimpigie simu Joyce. Nikamuuliza kuhusu mume wangu na baba yangu. Joyce akaniambia njoo kituo cha kati cha polisi. Basi nikatoka nyumbani nikaelekea kituo cha kati cha polisi. Kufika nikamkuta Joyce. Joyce akaniambia baba yako yupo ndani tangu jana, ila mumeo nina mashaka sana atakuwa amekimbia baada ya kuona baba yako amekamatwa, na yeye si alikuwepo kwenye tukio. Joyce akasema twende kwanza tukajue wamefikia wapi na lini watapeleka jalada mahakamani. Basi mimi na Joyce tukapiga hatua tukaenda mpaka kwenye ofisi ya upelelezi. Kufika tukaulizia mpelelezi aliyekabidhiwa ile kesi yetu, tukampata, tukaingia ofisini kwake. Yule mpelelezi akasema hii kesi ni ya siku nyingi sana, miaka 10 iliyopita. Tunahitaji kufuatilia mambo mengi sana. Ushahidi wenu ni mzuri, lakini ni wa muda mrefu, unahitaji uchunguzi na ufuatiliaji zaidi, na haya yote kwa pamoja yatachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tunaomba muwe wavumilivu. Tukahojihoji pale kwa nini iwe hivyo, lakini tukapewa majibu mepesi sana yasiyoeleweka. Basi kinyonge tukainuka ili tutoke katika ile ofisi. Tukapiga hatua ili tunatoka, yule askari akaniita jina langu. Nikashtuka, nikajiuliza amelijuaje jina langu. Akaniambia njoo. Nikarudi. Niliporudi Joyce naye akataka kurudi. Yule askari akasema nimemuita huyu, wewe msubiri hapo nje. Joyce akatoka akawa ananisubiri nje. Yule askari akanipa karatasi, akaniambia baba yako ameniambia nikupe hii. Nikaipokea. Nikamuuliza yupo wapi? Akaniambia sijui, ila amesisitiza sana nikupe hiyo. Basi nikaiweka mfukoni ile karatasi, kisha nikatoka. Nilipotoka tu Joyce akaniuliza alikuwa anakuambia nini? Kwa kuwa sikujua ile karatasi ilikuwa na nini, nikalazimika kumwongopea Joyce. Nikamwambia alikuwa ananiuliza maswali ili kuthibitisha kuwa ni kweli aliyekamatwa ni baba yangu mzazi na ni kweli amenibaka. Joyce akasema oh, sawa. Basi mimi na Joyce tukaachana pale, huku tukiwa tumekubaliana kuwa kesho mapema sana turudi tena ofisi ya upelelezi ili tuwapige presha waharakishe upelelezi. Basi kila mtu akaendelea na ratiba zake. Mimi nilipotoka, hamu yangu kubwa ilikuwa ni kujua kilichopo kwenye ile karatasi. Nikachukua usafiri mpaka hospitalini. Nilipofika hospitali, nikaingia mule katika chumba alicholazwa mama yangu. Nilipoingia ndiyo nikaitoa ile karatasi, nikaifungua, nikakuta imeandikwa maneno yanayosomeka: mwanangu, najua umehangaika mpaka umeujua ukweli. Nilihangaika sana mimi na mumeo ili usiujue ukweli, lakini imeshindikana. Tumelazimika mpaka kumdhuru mama yako ili tu kuhakikisha huujui ukweli, lakini imeshindikana. Umeujua ukweli. Najua kama mlienda kufanya vipimo vya DNA kwa ajili ya kujua baba wa yule mtoto wa Jamila ili muweze kumjua mbakaji. Ni kweli mimi ndiye baba wa yule mtoto wa Jamila, sababu mimi ndiye niliyembaka Jamila. Wewe ni mwanangu wa pekee na kupenda sana. Najua utakuwa umeumia sana, lakini nataka nikuhakikishie mimi sikukubaka. Aliyekubaka wewe ni mume wako. Najua unajiuliza mumeo, kwa nini mumeo akubake halafu ndiyo aje kuwa mumeo, kama ulivyokuwa ukijiuliza kwa nini mimi nikubake wakati wewe ni binti yangu. Sikiliza, Na kueleza, lakini naomba hii ibaki kuwa siri yako, sababu siri hii inawahusu wengi tena wenye nguvu nchi hii. Ukiitoa na kuahidi hutomaliza mwaka, watakuua. Nasisitiza, hutomaliza mwaka, watakuua. Sisi tunaitwa The Fold Finger. Ni miongoni mwa madhehebu ya waabudu mashetani. Tuna kafara zetu, na hizi huwa tunazifanya kila baada ya miaka 5. Kafara zetu ni za ajabu sana, lakini ndio zimefanya maisha yetu yakawa mazuri sana miaka yote hiyo. Kilichofanyika tarehe 8 mwezi wa 4 ilikuwa ni kafara. Kafara zetu zipo za aina nyingi: kubaka, kuua, kufanya vitendo vya ajabu, kuchinja wanyama wenye thamani kubwa kama vile tembo, twiga, simba na vitu vingine vingi vya ajabu kama hivyo. Kila uliyemuona na tatuu ya kidole gumba, huyo ni mwanachama wa The Fold Finger, awe anajijua au hajijui, kama ilivyokuwa kwenu nyinyi. Mumeo alikupendekeza wewe na Joyce kama watu watakaowabaka, ikiwa ndiyo kafara yake. Mimi nililetewa Jamila, na ndiyo maana hata mtoto aliyezaliwa amekuwa mtoto wangu, sababu yeye ndiye niliyembaka. Chama hiki ni kikubwa sana, kikubwa mno. Wanaume wote mliowaona na hii tatuu ya kidole gumba ni wanachama. Maelezo aliyowapa ilikuwa ni kuwavuruga tu ili msiujue ukweli au kuwachanganya changanya na kuwapotezea muda. Sheikh Nurdin Chombo ni mwanachama, afisa wa polisi ni mwanachama, mchungaji ni mwanachama. Wapo watu wengi sana, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, watu wengi mashuhuri ni wanachama, matajiri wakubwa wengi ni wanachama. Na chama hiki kimekuwa na watu wengi sana, sababu hakimzuii mtu kuendelea na dini yake anayoiamini. Mwanangu, mimi nilikamatwa, lakini nimeshatolewa na nimeondoka, nimeenda mbali sana. Siwezi kurudi tena, sababu kafara yetu imevunjika. Hilo ni sharti. Kafara ikivunjika, unatakiwa usirudi tena eneo hilo. Na watu hao waliohusika kuivunja kafara